Mara nyingi utakuta mtu anayesema kwamba watu hawampendi, na kweli ukiangalia utakuta watu hawampendi kabisa. Unamkuta mtu mwenyewe anajua kwamba watu hawampendi na ameshajipokea. Lakini ukiangalia vizuri utakuta yote yanatokana na tabia na mienendo ya mtu huyo anayechukiwa. Sana kana kwamba tabia na mienendo yake ni kinyume na jamii fulani, kwa sababu hakuna mtu anayefanya kitu kizuri akachukiwa na watu. Hapana. Kama watu hawakupendi, ukichunguza vizuri, mara nyingi kuna kasoro au tabia zako ambazo hawazipendi au zinazowafanya wasikupende. Ili uweze kuendana na watu hao, inabidi uweke tabia hizo pembeni au kuziacha kabisa ili uweze kuishi vizuri na watu. Kwa sababu kila mtu ana tabia zake binafsi. Inamaanisha kwamba ukitaka tabia zako zifuatwe na wengine, kuna vitu utaacha ili uendane na wengine na jamii kwa ujumla. Katika video hii tutajadili kwa pamoja tabia hizi ambazo zinawafanya watu wengi wasikupende au zinawafanya uwe mtu wa kuchukiwa na wengine. Mpaka unajikuta ukitaka kuzungumza na mtu lakini yeye hataki hata kukusikiliza. Anataka kuendelea na mambo yake, hataki hata mtu mwingine aone kuwa mko pamoja. Tabia ya kwanza ambayo watu hawapendi sana ni mtu anayezungumza sana. Kama wewe ni mtu anayependa kuchukua nafasi yote ya mazungumzo, unazungumza tu kuhusu mambo yako bila kuwapa wengine nafasi ya kutoa mawazo yao, basi watu hawatakupenda. Watu pia wanahitaji usikilize mawazo yao. Ni kwamba na wewe pia unahitaji kusikiliza mawazo ya watu wengine. Wanahitaji kukutega sikio, ndiyo, lakini na wewe wanahitaji wasikilize kwa sababu huo ndio umuhimu wa communication. Mara nyingi ukiwa mtu wa namna hiyo ya kutosikiliza wengine, watu hawawezi kukumudu kwa sababu unazungumzia tu kuhusu mambo yako. Mara nyingine hata bila kuzingatia kama wanapenda au hawapendi unayoyazungumza. Hautaki kuwapa hata nafasi ya kufikiria au kusema wanavyofikiria. Unachukua nafasi yote ya mazungumzo. Hiyo sio fair. Mara nyingi ukiwa na tabia hii, watu hawatakupenda. Inabidi ubadilike ili uweze kuendana na jamii. Tabia nyingine ambayo watu hawaipendi inayowafanya wakukimbie ni kujionyesha sana, yaani kiburi, kujidai na kujiweka juu. Kama una maisha mazuri au wewe ni tajiri au una kitu kingine ambacho wengine hawana, si vyema kujionyesha mbele za wale ambao hawana. Unatumia kitu chako kama turufu ili kuwaonesha kuwa uko juu yao. Hiyo ni tabia mbaya. Mara nyingi ukiwa mtu wa namna hiyo, watu wanakukwepa kwa sababu unaonekana mwenye kiburi. Watu watasema eti yule si mwenye kujidai, nini ambacho naweza kuongea naye? Si anajiona yuko juu ya wengine. Matokeo yake utakuta watu hawakuthamini, hawakupi kipaumbele na hata wanakukwepa kwa sababu mara nyingi ukiwa mtu wa namna hiyo, watu wanakukwepa. Wanaona kwamba huyu ni mwenye kujidai, yaani unaonekana mwenye kiburi. Wanasema watu kama hao wanajiona wako juu ya wengine. Matokeo yake utakuta watu hawakuthamini na hawakupi kipaumbele na hata wataendelea kukukwepa. Kuna wakati unajikuta unaenda kumtembelea mtu lakini unapata kuona kuwa hakujali. Mna promise kuwa na safari ya pamoja lakini unafika na kugundua kuwa alishaondoka mapema. Hii ni tabia mbaya na ni kosa ambalo watu wengi wanakuwa nalo, hasa wale wenye kiburi wanaonekana yani hawana marafiki wengi, kwa sababu hata wengine wanapokuwa wakimzungumzia mtu wa namna hiyo wanasema yule ni mwenye kiburi, anajidai sana, kwa hatuwezi kumpata, yani hatuwezi kuelewana, kwani yeye anataka kuniambia mambo yake yasiyoisha, yani aseme tu yeye, anaanza kujitapa, utani, mambo kama hayo. Tabia nyingine ambayo watu hawapendi ni mtu asiyependa kuadhibiwa au kukosolewa. Unajua si sote tunakosea katika maisha haya. Nobody is perfect. Hakuna mtu mkamilifu. Wakati mwingine unaweza kusema kitu ukapitiwa tu ukajikuta umekosea bila kudhamiria. Lakini mara nyingi yule mtu ambaye hapendi kukosolewa Ni yule anayejiona anajua, yaani kila kitu na kila anachosema yeye anaona ni sahihi. Watu wa namna hiyo hawapendwi kwa sababu wanajiona hawawezi kukosolewa na wanajiona wako perfect kila wakati. Na mtu kama huyo watu wanamkimbia kwa sababu hawezekaniki, yaani ni mgumu. Unawezaje kama mtu kufikia kuwa huwezi kukosolewa au unawezaje kufikia kuwa kila unachosema ni kweli? Hiyo haiwezekani. Hakuna mtu mkamilifu duniani ambaye anaweza kusema kila kitu kwa njia kamilifu. Hapana, that's impossible. Tabia nyingine inayowafanya watu wakuchukie ni kujichanganya sana. Watu wengi wana tabia hii ya kuingilia mambo ambayo hayawahusu. Kama uko nyumbani au kazini, unajikuta ukijichanganya kwenye mambo ambayo hujui yalianzia wapi. Unataka kuingilia kila kitu unachokiona. Wakati mwingine hata mazungumzo ya watu binafsi, unataka kuingilia kati na kuyasikiliza, ikiwa inawahusu tu watu hao wawili, lakini wewe unataka kuingilia tu ili na wewe uwe involved. Hujui yameanzia wapi, hujui mazungumzo yao yanaelekea wapi. Wakati mwingine uko kazini au sehemu nyingine, lakini unaleta michezo kwenye kazi za watu. Unakuja kwa kuwatishia na unawashtua watu, unawavuruga, unawafanya kuwa na mawazo mengi. Mtu wa namna hiyo watu hawampendi, anakuwa ni mtu wa kuchukiwa, mwishowe anabaki peke yake. Sababu nyingine inayoweza kuwafanya watu wakukimbie kirahisi ni kuwa na harufu mbaya. Naomba msamaha kusema hivi, lakini mara nyingi watu wenye harufu mbaya hawana marafiki wengi kwa sababu watu wanasumbuliwa na harufu hiyo. Yaani watu wanakerwa sana na harufu mbaya au muonekano mbaya wa mtu. Unakuta mtu ana harufu mbaya kila wakati. Mtu wa namna hii huwa watu hawampendi, yaani hana marafiki wengi kwa sababu watu hawapendi jinsi alivyo, inawakwaza watu walio karibu naye. Hii inasababisha mtu huyo kuwa peke yake au kutengwa. Sababu nyingine inayoweza kusababisha kuwa peke yako au kuchukiwa na watu wengine ni tabia ya kusengenyana sana, tabia ya kuongea sana. Watu wenye tabia ya kusengenyana na kuzungumza sana mara nyingi wanaonekana sana katika jamii. Watu hawa huwa ni vigumu sana kwao kuwa na siri. Kila kitu anachokiona, kama wewe ni mtu wa namna hii, ukiona kitu, kile kitu unachokiona kile, unataka kuambia watu wengine. Maybe umeona kitu sehemu fulani, hapo hapo unatamani uende kuambia wengine au kumwambia mtu mwingine. Yaani unawashwa. Mara nyingi hakuna jambo linaloweza kubaki kwa muda mrefu mdomoni mwako au huwezi kuficha siri. Kila wakati unazungumza sana. Mara nyingi tabia hii inawakera watu na hakuna mtu anayependa kuwa rafiki yako kwa sababu hawajihisi salama. Yaani wanaogopa kwamba wakati wowote unaweza kutoa siri zao nje. Wewe ni wa kuvujisha siri za watu tu. Mara nyingi utakuta watu wanakukwepa kwa sababu huna siri. Tabia nyingine inayoweza kukufanya uwe peke yako au kukosa marafiki ni tamaa. Mara nyingi utakutana na watu wenye tabia hii. Kwa mfano, akija kukutembelea nyumbani au akikukuta kazini, kama ameona kitu kizuri, hapo hapo anatamani kukichukua. Akiona kitu kizuri anatamani aende nacho. Kama umenunua kitu kizuri kinachomvutia, anataka kukichukua na anakuambia moja kwa moja kwamba anakichukua, akijisahaulisha kwamba na wewe ulikuwa na uhitaji nacho, pia ulikinunua kwa kukipenda, ulikinunua kwa ajili ya matumizi yako, lakini yeye anataka kukichukua kirahisi tu. Watu wa namna hii wapo, wana tabia ya kutamani kila kitu kizuri kutoka kwa rafiki yake. Hawaangalii sababu iliyokufanya ukinunue, bila kujali ulinunua shilingi ngapi kitu hicho au thamani yake. Yeye ana feel like kitu hicho kiwe chake binafsi. Watu wa namna hii mara nyingi wanaishia kuwa wapweke na hawana marafiki. Sababu nyingine inayoweza kukufanya uwe peke yako au kukosa marafiki ni kuchelewa. Kama hauna ratiba au mpangilio mzuri wa muda, mara zote unapanga mipango na watu, unapokuwa na appointment nao unachelewa kufika. Kama umepanga kukutana somewhere saa 3 au saa 4, wewe unafika saa 3:30 au saa 5. Mara zote unachelewa na hujawahi kufika kwa wakati. Mara nyingi utakuta wengine wanakungojea. Hii inasababisha watu kukunyima mipango yao kwa sababu Wanajua utachelewa, yaani hawawezi kukushirikisha. Wanasema tukimwambia fulani atatukwaza tu, atatuchelewesha, atachelewesha jambo letu. Mara nyingi hii inasababisha uwe peke yako. Tabia nyingine inayoweza kukufanya uwe peke yako ni kupenda kudhibiti kila kitu. Unapenda kucontrol everything. Kila sehemu unayokwenda unataka kuwa kiongozi. Kila kitu unachopewa unataka kuwa wa juu, yaani unataka kuchukua nafasi ya kwanza. In short, unataka kuwa wa kwanza kwa kila jambo. Kila kitu unachokifanya unataka kuwa kiongozi wake. Watu wenye tabia hii mara nyingi wanawakwepa kwa sababu hawawezi kuwa kiongozi au viongozi wa kila kitu cha mtu mwingine. Kwa sababu kama mtu ameandaa jambo lake ni kwa sababu maalum na amepanga jinsi atakavyofanya. Ni vizuri kama hajakupanga kuwa kiongozi wa kitu hicho, kama uko in charge ya kushughulikia vitu hivyo, just kaa, relax, subiri uwe kama watu wengine walioalikwa, au ikiwa hajakuweka kwenye nafasi ya uongozi, tulia kama watu wengine. Kuna watu ambao wanajiona kama viongozi katika kila jambo, yaani popote pale wanajiingiza tu bila kupewa utaratibu, yaani popote wanapokuwa wanajihisi kuwa viongozi. Mara nyingi hali ikiwa hivyo, watu wanakuona kama kero kwa sababu unakuwa kama kikwazo. Mara nyingi watu wanakwepa watu wa namna hii kwa sababu wanajua ni wasumbufu. Kila mara unaharibu mambo yako, unaharibu mambo ya watu wengine. Mara nyingi unakuta hawakualiki kwenye sherehe au kwenye tukio fulani linalowaleta pamoja, kwa sababu mara nyingi unajifanya kuwa ndiye mwenye akili nyingi zaidi, yaani unajifanya mastermind. Sababu nyingine inayoweza kukufanya uwe peke yako ni kuambia watu nini cha kufanya. Kila mtu ana njia yake ya kupanga mambo yake na jinsi anavyotaka kuyafanya. Mara nyingi ukiwaambia watu nini cha kufanya katika mipango yao, hawatakupenda na hawatahisi kuwa wako salama na wewe. Watakuwa wanahisi kwamba unawatawala katika mambo yao walioyapanga wao wenyewe. Mara nyingi ni vizuri kutoa ushauri ikiwa wanaomba ushauri kwako, unaona, lakini sio kuambia moja kwa moja nini cha kufanya. Kwa mfano, kama unapatana na boss kwenye mazungumzo yenu, unaweza kulileta just kama wazo au suggestion. Mpongeze kwa yale aliyoyafanya, mwambie boss hongera kwa kazi nzuri pale anapostahili, lakini ingiza kakitu kama boss, unaonaje tukiongeza na hili au naona inaweza ikawa bora zaidi. Yes, badala ya kwenda kumwambia eti fanya hiki na kile. Na kumbuka kuwa kwa kiasi kikubwa mambo ni yake mwenyewe, ni yeye anayefaidi, ni yeye anayepanga, ni yeye aliyepanga. Usiende kumwambia afanye mambo fulani kana kwamba amekuomba msaada. Mara nyingi unakuta hajakuomba chochote, pengine ni kwenye mambo yake binafsi. Wewe ukienda kumwambia cha kufanya, na kwa kweli ikiwa hajakuomba ushauri huo, mara nyingi mtu wa namna hiyo hana marafiki wengi, hata kwa hata na bosi anakuwa ni kero na hakuna mtu anayetaka kuwa rafiki yake. Tabia nyingine inayoweza kukufanya uwe peke yako ni kinyongo. Hakuna mtu anayependa mtu mwenye kinyongo. Usibebe chuki moyoni. Kama mlizozana na mtu na haikuishia hapo, kila mara mnapokuwa na tatizo unarudisha mambo ya zamani. Mara nyingi watu wa namna hii hawapendwi na hawana marafiki wengi kwa sababu wanajulikana kama watu wasioeleweka. Yaani unakuwa ni mtu mwenye kubeba kinyongo. Mtu anayebeba kinyongo mara nyingi si mtu mzuri, na mara nyingi huwachukia wenzake. Ni vizuri kupunguza kinyongo na kuendana na watu wengine. Tabia nyingine inayoweza kukufanya ubaki peke yako au bila marafiki ni kuwa mtu mwenye kichwa kigumu. Mtu mwenye kichwa kigumu mara nyingi hana marafiki wengi kwa sababu hawezi kusikiliza ushauri wala hataki kurekebishwa. Ni watu wanaoamini kuwa kila wanachokifanya ni sahihi, hata kama wanajua ni makosa, wanahisi kuwa ikiwa amefanya hivyo basi ni sahihi. Kumrekebisha mtu kama huyo anahisi kuwa umemdharau. Watu wenye tabia kama hiyo mara nyingi hawana marafiki wengi kwa sababu marafiki zao pia wanasema, je, huyu mtu ni mwenye kichwa kigumu, hawezi kupokea ushauri, anaona kuwa kila anachokifanya ni sahihi, kila anachokisema ni sahihi. Watu kama hao hawawezi kuwa na marafiki wengi wa kudumu. Tabia nyingine inaweza kukufanya wewe peke yako au kukosa marafiki ni kuingiza utani katika kila jambo. Kila wakati una utani mwingi.
Ikiwa una utani katika kila kitu, kila sehemu unayokwenda, hata katika mambo muhimu, hakuna jambo unalolichukulia kwa uzito. Watu wanapozungumza mambo muhimu, unaingiza utani. Unakuwa mtu wa vichekesho wakati wowote, na kila wakati huwezi kuwa mtu wa maana kwa sababu mambo yote unaingiza utani. Watu watakuchukulia kawaida kwa sababu wanakuona kama mtu asiyekuwa na userious wowote. Watu wa namna hii hawapendwi kwa sababu hakuna mtu anayependa kuweka mpango na mtu anayeonekana mwenye michezo tu. Wanakuona kama mtu wa utani tu na hakuna jambo unalochukulia kwa uzito. Hauko serious kabisa na kila kitu ni kuingiza michezo tu. Watu watakuepuka kwa sababu wanajua kwamba wewe ni mtu wa vichekesho na hakuna jambo unaloweza kufanya bila utani. Watu wa namna hii mara nyingi hawana marafiki wa kudumu kwa sababu hakuna jambo wanaloichukulia kwa uzito, yote wanayaona tu kawaida. Mara nyingi mtu kama huyo hafai katika mambo muhimu, kwani anachukulia mambo yote kama utani. Ukiweza badili hii tabia, kwa sababu watu wanakuona kwamba huwezi kuwa mtu wa msaada kwa sababu mambo yote unayafanya vichekesho tu. Asante kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Dunia na Watu. Fanya kulike, subscribe kwenye channel ya Humble Emmanuel, funguaUbongoWako ubadilishe maisha. Tuonane katika kipindi kingine. Hadi next time. Nawapenda sana.